Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila imeingia katika historia mpya kwa kufanikisha upasuaji wa kupunguza uzito kwa njia ya upasuaji kwa wagonjwa wanne ambao wanatarajia kupunguza unene kwa asilimia 30 mpaka 20 kwa mwaka. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema upasuaji huo umefanywa na madaktari bingwa bobezi wa upasuaji nchini kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili na Mloganzila kwa kushirikiana na daktari bingwa bobezi wa upasuaji kutoka nchini India.
Kama hospitali kuweza kufanya hili ni tumeingia katika historia, kuweza kufanya procedure kubwa kama hii ya kuweza kuwanani hawa, na indication zake kama nilivyosema, either una uzito mkubwa au wenye hao matatizo mengine ya moyo na kadhalika na kisukari, kwa sababu kisukari ni ugonjwa wa chakula. Kwa sababu hilo lazima tuliweke vizuri. Ukiwa na tatizo la ugonjwa wa chakula, dawa yake kubwa kwanza ni chakula. Vidonge, sindano vinafuatia namba 2, 3 na 4. Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya wagonjwa huko nchi za wenzetu wanatibiwa kisukari kwa kufanyiwa operation kama tuliofanya sisi hii gastric sleeve. Hizi operation zimetuchukua kati ya nusu saa mpaka saa moja na nusu kila mmoja. Kwa kwanza inatusaidia sana kwamba tunaweza kufanya wagonjwa wengi, kwa sababu siku ile by saa 9 nafikiri saa 10 tulikuwa tumemaliza wagonjwa wote wanne, kwa sababu matundu tunayotumia ni madogo, na mtaona tulifanya towards the weekend, kuelekea weekend, kwa sababu hao wagonjwa Jumatatu kila mmoja arudi kazini, na kwa wale wanaotaka kuendelea kuweka usiri hata kazini hawajui kama umetoka kwenye upasuaji. Kwa hii ni advantage nyingine kubwa sana. Na tutakalolianzisha sasa hivi, tulifanya hii pamoja na wenzetu kutoka India, Profesa Mohit Bandari ambaye ana uzoefu mkubwa, kishazifanya hizi kwa maelfu. Kwa hiyo hawa tutafanya nao kwa muda, alafu madaktari wetu hapa bingwa watapata ule uzoefu. Baada hapo sio kwamba tutaendelea kuwaita kila siku, na tutafanya tena mara nyingine kwa mwezi ujao, katikati ya mwezi ujao tunafanya wagonjwa wengine na atakuja Dr. Mohit. Na hivi ndo muhimu kwamba una transfer knowledge kutoka kwa wenzetu walioendelea kuja kwetu, sisi tutaielewa. Kesho kutwa na sisi tutakwenda Benjamin Mkapa, tutawafanya na Benjamin Mkapa, tutawafundisha Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa atakwenda Bugando, atawafundisha Bugando. Siku moja Bugando atakwenda KCMC. Hilo ndo dhumuni kubwa na ndo kazi yetu sisi kama Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kutoa mwongozo wa afya kwa nchi yetu, kwa sababu madaktari wengi bobezi wako hapa. Kwa tutumie hao madaktari bobezi tuweze kusambaza hizi huduma bobezi kwa hospitali zingine, kwa sababu wakiweza kufanya Bugando, wakiweza kufanya Mbeya, wakiweza kufanya KCMC, wakiweza kufanya Mtwara, ni nani kubwa kwetu.
Aidha, Profesa Janabi amebainisha kuwa kufanyika kwa upasuaji huo unatokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya kwa kuwekeza zaidi katika vifaa bora vya matibabu.
Kwa nini jukumu la hospitali kubwa kama hii ya taifa ni kufanya yale matibabu bobezi? Serikali yetu mnajua kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu amewekeza kuanzia katika level ya zahanati kule dispensary mpaka huku kwenye hospitali bobezi. Tumenunua vifaa vingi, imewekezwa hela nyingi katika uwezo. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi watendaji, madaktari, wauguzi, technician, kwamba okay, vifaa hivi hapa vimeshawekezwa na serikali, nini cha kufanya? Ni tuanze kuvitumia. Wote mnafahamu hali ya dunia inavyokwenda, changamoto ya hela za kigeni. Kwa hiyo sisi kufanya huu upasuaji hapa nchini, kwa sababu hawa tusingewafanyia sisi, wangetafuta njia moja wengine kwenda nje. Maana yake ni kwamba wangetumia hela za kigeni.
Profesa Janabi amefafanua kuhusu gharama za upunguzaji uzito kwa njia ya upasuaji ilivyo nchini na nje ya nchi.
Hizi nchi wanakwenda Uturuki wanalipa kati ya dola 22,000 mpaka 25. Ukizidisha hizo unaongelea kati ya milioni 50 mpaka milioni 70. Hapa sisi zinaweza kufanyika chini ya milioni 15. Sasa unapozungumzia wale wa hali ya chini, mimi ndo hili nalisema, Sio wa hali ya chini tu, kwetu sisi wote jumla. Ili nisije nikalipa hizo milioni 15, ninachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwanza, kuacha kula mara kwa mara. Pili, kuepuka vyakula vya sukari. Tatu, kupunguza wanga, kuacha au kupunguza pombe. Kwa kina mama drinki moja kwa siku, kina baba drinki mbili kwa siku. Utaepuka haya.
Mpaka sasa Hospitali ya Taifa Muhimbili imeweza kupunguza uzito kwa njia ya uwekaji wa puto kwa watu zaidi ya 150, ambapo kwa sasa hospitali hiyo inatarajia kupunguza uzito kwa njia ya upasuaji zaidi, upasuaji ambao hutumia nusu saa mpaka saa moja kukamilika.